Nafikiri kuna vitu kama vitatu vimefanya Berkane kushinda na kufanya kazi kuwa ngumu sana kwa upande wa Simba. Moja, ball over the top. Kuna ile mipira Berkane walikuwa wanapiga mirefu inadondoka nyuma ya safu ya ulinzi ya Simba, mara kadhaa imepigwa na ilikuwa hatari kwa Simba. Hakuna pressure kwenye mpira na bado Simba anafanya high line, kosa kubwa sana. Mbili, pressing Berkane walilazimisha sana Simba build up yao iwe imejibana sana na robali hapo, kwamba hawakutaka Simba wafanye uwanja mpana wakianza nyuma na kuwalazimisha kucheza ndani, maana yake wakipola mpira huwa wanafaidika zaidi force turnovers. Tatu, counter press pale tu Berkane wakipoteza mpira haraka sana wanaweka pressure kwenye mpira na mpinzani against the ball and money. Dhumuni ni kutoruhusu Simba kufanya transition ya kushambulia. Kilichokosekana kwa Berkane ni ufanisi mbele ya lango kulingana na nafasi walizotengeneza, pengine mechi nzima ingeishia kipindi cha kwanza tu. Fadlu kipindi cha pili alibadilisha build up yake kwa kumtumia Zimbwe kama beki mwingine kwenye baki tatu na Ngoma kuombea mpira pembeni kushoto. Kwa nini? Moja, kufanya sasa Berkane wafanye pressing eneo kubwa, kitu kigumu sana, maana ukifanya hivyo kuna space kubwa inafunguka kwenye kiungo cha Berkane. Mbili, hawakutaka tena kupita sehemu ya kwanza ya kuanzisha mpira. Nafikiri ilifika hatua Simba kaona bora nusu shari kuliko shari kamili, yaani kwamba ni bora kufungwa magoli mawili kuliko matatu. Simba walikubali mziki ni nafuu kuliko zaidi ya hapo na kufanya fainali ishie Morocco, wakaona ni bora haya magoli mawili na hawazuie wasiruhusu goli lingine, lakini kama ingekuwa magoli matatu basi hii ingeweza kupelekea ni fainali ikawa kama imeisha huko Morocco. Moja, kwenye kiungo Simba hasa kipindi cha kwanza walitupa sana mipira. Mbili, Berkane wakiwa na mpira wanahakikisha uwanja mpana sana, ngumu kuzuia. Tatu, Labuhili dribbling na passing zake yuko vizuri. Nne, kwa rahisi sana matokeo yangeweza kuwa mabaya zaidi kwa Simba, yaani kufungwa mabao 2-0 ni afadhali kuliko kama wangeruhusu kufungwa mabao 3-0. Mamadou Kamara yani anapambana kweli kweli, anajituma. Kagoma hajifichi kwenye majukumu yake, anaonyesha kila alichokuwa nacho. Full time Berkane mabao 2 Simba 0. Je, katika raundi ya pili katika mbio za kuwania ubingwa wa kombe la shirikisho la mabingwa barani Afrika, mechi ambayo inachezeka huko Zanzibar. Je, unadhani siku hii ya leo ni kipi kitatokea? Je, unadhani Simba leo watapindua meza kama walivyopindua katika dimba la Benjamin Mkapa kufunga mabao mawili na kusawazisha, hatimaye kaenda kwenye mikwaju ya penalti na wakashinda? Je, siku hii ya leo unadhani hayo yatatokea au hayatatokea? Je, kombe hili unadhani wekundu wa Msimbazi Simba watalitwaa au watalipoteza wakiwa Zanzibar? Ni yapi maoni yako? Tudondoshe komenti yako hapo, tutumie maoni yako na tutakachokifuata pitia na tutakujibu.